Kaka Otieno Rogers. Leo nimekuja kuzungumza na viongozi. Naona viongozi wakiwa na suti lakini mioyo ya chuma. Waliahidi nuru wakatuletea giza na jua la sumu. Wanazungumza amani huku midomo ikiwa na sumu. Wanatoa ahadi lakini huchinja ndoto bila huruma. Wanainama kwa mataifa lakini hukandamiza nyumbani. Wanajenga magereza, si shule wala hospitali. Wananyamazisha kilio, hukomesha sauti ya haki, na mamlaka yao imekuwa mtego wa umma na watoto wa maskini. Huo ni uongozi kweli? Hapana, huo ni udikteta. Ni unyama uliofungwa kwa kamba ya heshima bandia. Cheo bila huruma ni mzigo wa laana. Kiongozi aliyetumikia, si kutishia kwa maneno ya dhuluma. Tunahitaji viongozi wala si wanyang'anyi, wajenzi si wauaji, walimu si wezi wa kalamu, watumishi wa watu si wafuasi wa tamaa. Kiongozi bora husikiliza kabla hajasema, huona machozi ya maskini, husikia sauti ya mama. Yuko tayari kushindwa kwa haki kuliko kushinda kwa udanganyifu. Hutembea na watu, si kuwapita juu kama mvua ya dhiki. Na kwa kila kiongozi aliyepotea njia, tunakuambia nguvu si zako, ni zetu sisi raia. Uongozi ni dhamana, si zawadi ya ukoo. Ni kazi ya moyo safi, si mkono wenye wivu na roho. Tunafunga macho, tunainua sauti zetu na kusema kwa ujasiri kwamba si kwa hofu mioyoni mwetu. Mabadiliko yanabisha hodi, utayapokea au utaanguka. Utaongoza kwa upendo au utaendelea kututesa. Utaongoza kwa upendo au utaendelea kututesa. The qualities of a good leader. Yani nazungumzia uadilifu. Namaanisha kuwa mkweli, mwaminifu na kufanya yaliyo sahihi hata bila kushurutishwa. Unyenyekevu, kujali watu wengine, kutosifu nafsi na kusikiliza maoni ya wengine. Nambari ya tatu, nazungumzia maono ya mbele. Kuwa na ndoto ya mpango na maendeleo ya watu wako. Uwajibikaji lazima uweke mbele. Uamuzi thabiti, kujali watu, uvumilivu, kusikiza, kujifunza kila siku. Bila shaka Kaka Otieno Rogers naenda, lakini kwa kila kiongozi, usitumie nguvu ama uongozi wako siku ya leo kudhulumisha watu wengine, maana kesho huenda huyo huyo kesho akawa uongozini. Nabakia kuitwa Kaka Otieno Rogers. Jina la utani najulikana kama kijana kutoka ng'ambo, yani the suspect. Kwa heri.